Shangwe ni la hali ya juu kweli kweli. Hapana shaka mapokezi haya yanaashiria kile ambacho wananchi wa mkoa wa Kigoma, mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu, mashabiki wa Yanga Afrika walikuwa na tamaa kubwa sana ya kuwashuhudia Yanga Afrika na timu yao kuona namna gani wanawasili katika mkoa wa Kigoma. Hivi ndivyo ambavyo burudani ya kuwasubiri na kuwafurahia wananchi Yanga Afrika inavyoendelea nje ya hoteli hii ambayo wamefikia kikosi cha Yanga Afrika. Pengine hili linaweza kuwa deni kwa wachezaji na benchi la ufundi kuona mapokezi ya aina hii basi yanakuwa makubwa kweli kweli, ili kuona wanakwenda kuwaridhisha na kuwafurahisha kwenye kile wanachokwenda kukifanya katika mchezo hapo kesho majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Huu ni mchezo wa mpira miguu, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wananchi Yanga Afrika wako vitani dhidi ya wauaji, wazee wa mapigo na mwendo, nyani kutokea kule Gombe na Mahale, Mashujaa Football Club wako hapa kwenda kuumana dhidi ya wananchi Yanga Afrika katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ni mchezo wa duru la 25 kwa timu zote mbili. Hivi ndivyo ambavyo unakwenda kushuhudia na namna ambavyo shughuli zilivyo hapa. Shangwe hili linaombwa, imetulia kwa ajili ya kuhakikisha makamu wa rais Arafat Ali Haji anaweza kupata nafasi ya yeye kupita. Uzuizi huu ni kuona namna gani ambavyo mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans wamekuwa na furaha kiasi gani kuwashuhudia kosi la timu yao kiwasili hapa katika viunga hivi vya mkoa wa Kigoma. Umati huu ni mchache zaidi ya ule ambao tulikuwa nao kuanzia safari katika uwanja wa ndege wa Kigoma, na hivi ndivyo ambavyo inaonyesha ishara kwamba wananchi wameamua, wanayanga wamepania. Hali inaonyesha ni namna gani ambavyo wana kila sababu ya kwenda kuishuhudia timu yao, wana kila sababu ya kwenda kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuishuhudia timu hiyo. Hili shangwe linaashiria jinsi gani ambavyo wamepania kwenda kuishuhudia timu hiyo katika mchezo ambao taraji kuchezwa hapo kesho Jumapili ya Mei 5 mwaka 2023. Kigoma pametarada.